How bad is this thing gonna swell? I see it.
We, so guys, ingieni kwa mkutano. Sijui kama mmeona hiyo video. Mwana video ya Azziad Nasenya yenye ina trend sahi. Inasemekana Azziad Nasenya amerogwa. Yaani anasema alilala vizuri, akaamuka, akaona kamdomo, sasa ile ananawa uso ni kama kanaanza kufura hivi. Kukakaa hata ijamaliza 10 minutes mdomo imefura yote. Yote ameenda amepimwa kwa hosi ijulikane ugonjwa ni gani. Azziad anasema amerogwa. Yaani kuna hata wadaku wenzangu wanasema Azziad ni kama alikisiana na mzee wa mtu. Sasa huyo mtu badala ya mrogo kwa miane akamroga mdomo. Lakini wachana hiyo. Unakumbuka hii mwaka tangu ianze Azziad amekuwa na drama after drama, problem after mashida. So kuna mtu Azziad alikopa do ambaye hajulikani ni nani, maana kuna deni ya watu wengi. Timeline ikaisha. Timeline ikadedi yenye ilifaa alipe deni. Huyu mtu akampigia simu usiku akamuuliza, ulisema aje story ya deni yangu? Azziad akamwambia for now sijapata do, lakini nikipata nitakuli. Huyu jamaa akamwambia wewe ulifaa unilipe hii deni 1 month imepita. Mpaka sasa bado unaniambianga unatafuta unatafuta ukipata utanilipa. Huyu msee nasikia akaambia Azziad, hiyo deni yangu hata usinilipe, najua mali utailipia. Na kukata hivyo simu, Azziad akaanza kusikia ati kitu inamkuna kuna hapa, akakaguza. Yeye ameamka asubuhi imevimba. Venye anaendelea kukando, venye inaendelea kufura mpaka inataka kubasi. Sasa Azziad analia uchungu sana. Ameenda hospitali wanampea painkiller imekataa. Wanapima ugonjwa hii ni gani, hii ni homa ya aina gani, imekataa, hakuna ugonjwa. Na uchungu wenye huyu msichana anasikia, lips inaendelea kufura. Ukiangalia kwa hii picha unaona huyu mtu ako na maumivu. Yaani inakaa ni kitu inaenda kubasi na inaendelea kufura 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 kufura. Hii ni kama siku ikielekea kuisha hiyo kitu, hiyo lips itakuwa inatoshana hivi, itakuwa kubwa. Sasa sijui ni akimbie kwa kanisa aombe, sijui niende yeye naye atafute mganga mgangue. Juu hapa ni kubaya, kumewaka. Kuna watu ukiwakopesha pesa hii dunia ni wabaya. Ukikataa kuwalipa wanakufanyia kitu yoyote. Wanafanya vitu venye hiyo pesa yao itarudi. So Azziad amekuwa na to struggle to struggle to struggle. Jana tumeona aliposti video fulani hivi akiwa sawa, lips ilikuwa bado iko sawa. Lakini ghafla bin vu, pu, lips imefura vibaya sana. Hii inaitwa lips ama inaitwa nini? Vibaya sana. Sasa wengine wanasema oh, sijui aliumwa akiwa kwa klabu na mtu alienda kumkisha akamuuma. Lakini mwenyewe anasema ni yenyewe imefura tu hivyo ghafla. Na yeye kwa statement yake anaelezea hivyo venye nimesema. This is so bad. Hey, hey, wewe. Mambo ni moto huku nje, mambo ni moto. Mambo ni moto. Azziad aende enda kwa church. Enda kwa church, tafuta kanisa mzuri uende uombewe. Juu huwezi jua hiyo kitu kosi yake itakuwa nini baadaye. Huwezi jua. Huwezi jua inaendelea ina expand mpaka ifike wapi. Huwezi jua kama madaktari wameshindwa, tafuta pastor. Ama uende kwa mganga, utafute mganga kugangue basi. Hiyo ni noma. Hiyo ndio story sasa ina trend number 1, ina trend kila mahali. Azziad Nasenya, our TikToker. Our TikToker. Unajua anasemanga kuna maisha Azziad alijiweka design ya do, yani ile luxury life. Pesa pesa ya kusafiri na ma first class, kuishi maisha ya majuu, socialite. Fake life. So ilikuwa inamcost a lot of money, madola. Huyu demu nasikia alikuwa anatumianga kama dola mia, kama dola 1,000 every day kwa Expenses zake tu kukula na kung'ara na kutembea. So ikafikia mahali hizi internet zileti do sana. Ikabidi because amezoea, watu wamezoea kumuona wapi wapi, anakopa pesa, anakopa pesa, anakopa pesa, anakopa pesa kila mahali. Hii fake life nakwambia ni expensive bwana. Hii mtandao usiwaishi fake life. Wacha watu wajuange huyu jamaa anatembea miguu, huyu jamaa ni kamtu tu hivi hivi tu, aka jamaa tu ni kamtu tu. Wewe tosheka na hiyo kidogo unapata. Juu sasa hii fake life mali imeweka Azziad Nasenya, mama yangu. Wasichana wengine mjifunze wenye mnaingia kwa hizi mtandao za TikTok sijui wapi. Unataka kujionyesha na TikTok yenyewe ikulipi kupay do. We, ni kubaya. Anyway guys, well, thank you so much for watching this video. Make sure kama umesubscribe hapa kwa Biggy TV. Join our family man. We are road to 20,000 subscriber. Thank you sana kwa wote ambao wamesubscribe na mimi nawapenda sana for being my fans and for supporting me. Thank you so much. May God bless you. Have a nice day. Wacha nikutafutie another trending.